Ili uweze kuregesha ule uwezo wa kurudia zaidi ya raundi moja baada ya kuwa uliwahi kufanya masturbation au mpaka sasa bado unafanya masturbation, jambo la kwanza ni uache kufanya masturbation. Kwa nini? Kwa sababu kama utaendelea kufuata haya ambayo nitakuelekeza kupitia hii video na ukaendelea kufanya masturbation, manake ni kwamba utakuwa unajenga alafu unabomoa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba siku zote ni kwamba matokeo yani ya chakula unachokula ni afya yako, okay? Yani afya yako ni matokeo ya chakula unachokula kila siku kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo hapa usitumie vyakula vyenye mafuta mengi, lakini bado upunguze kutumia vyakula vyenye sukari nyingi na vyenye chumvi nyingi. But zaidi unatakiwa utumie chai yenye tangawizi asubuhi, lakini bado utumie mboga mboga za majani na kuzingatia sana kutumia matunda. Matunda kuna ndizi, kuna parachichi na tikiti maji. Alafu vile vile utumie tende, maziwa na kuzingatia sana kutumia maji mengi kila siku. Kwa sababu hivi vitu vinasaidia kwa kiwango kikubwa kuongeza utendaji kazi wa mfumo wa nguvu za kiume, hali ambayo inasaidia kukupa uwezo mzuri wa kurudia tendo la ndoa zaidi ya raundi moja. Lakini jambo lingine la msingi ni kujipa muda wa kufanya mazoezi kila siku. Unaweza ukafanya dakika 20 asubuhi, dakika 20 jioni. Mazoezi yanasaidia kwa kiwango kikubwa, kwanza kuongeza uimara wa mishipa ya damu, lakini mbili ni kuongeza mzunguko wa damu mwilini. Hali hii inasaidia uwezo wa mfumo wa nguvu za kiume kufanya kazi kwa kiwango cha juu na kukupa uwezo mkubwa kurudia zaidi ya raundi moja. Lakini kingine ni kujipa muda wa kupumzika. Unavoupa mwili muda wa kupumzika, unaongeza kwanza kasi ya uzalishaji wa homoni ya testosterone, lakini mbili, seli kujilipea, alafu tatu ni ubongo kutulia. Hali hii inasaidia uwezo wako wa kushiriki tendo la ndoa kuongezeka automatic. Alafu kingine ni kupunguza msongo wa mawazo. Usiwe na hofu, uoga, wasiwasi. Jua namna ya kukabiliana na matatizo ya kisaikolojia. Okay? Kwa sababu kila binadamu ana stress, lakini tofauti namna ya kukabiliana na stress. Unapojua namna ya kukabiliana na stress, inakupa urahisi wa ubongo kutenda kazi kikamilifu, hasa unapokwenda kushiriki tendo la ndoa, na kukupa uwezo mzuri wa kushiriki tendo la ndoa kikamilifu. Ukiyazingatia haya na ukayafanya kwa mwendelezo, yatasaidia kuregesha mfumo wako wa nguvu za kiume katika namna nzuri na kukuwezesha kushiriki tendo la ndoa kikamilifu. Ukiona umefanya haya yote na bado hali yako inaendelea kuwa mbaya, basi utachukua namba kwenye bio, popote pale ulipo, uwe ndani au nje ya Tanzania, tutakusaidia na utarudi katika hali yako ya kawaida.